Hatma ya ripoti ya kamati ya mazungumzo ya kitaifa sasa inaonekana kusuasua baada ya chama cha Wiper ambacho ni mwanachama wa muungano wa Azimio kusema hakutakuwa na ripoti iwapo swala la gharama ya juu ya maisha halitaangaziwa. Wakizungumza mjini Nairobi, wabunge wanaoegemea Azimio walisema cha msingi kwa sasa ni kuangazia gharama ya juu ya maisha na hivyo kuwasilisha ripoti pasi na mapendekezo ya kuangazia swala hilo ni sawa na kuwachezea shere Wakenya. Haya yanajiri huku serikali ikishtumu upinzani kwa kuingiza siasa kwenye mchakato mzima na kusisitiza itasimama kidete kuhusu masuala muhimu yaliyo kwenye ripoti hiyo.
Huku makataa ya nyongeza ya siku 30 ya mazungumzo ya kitaifa yakikaribia kukamilika, hatima ya ripoti inayotarajiwa haijulikani, huku upinzani ukisema hautatia sahihi ripoti hiyo iwapo suala la gharama ya juu ya maisha halitazingatiwa. Na hii leo wabunge wanaoegemea chama cha Wiper wakatoa kauli yao.
Bipartisan talks, we know kesho ndio mwisho, and also our main agenda, of which if we are not going to agree, it will never take that talks anywhere. It is the main agenda, is the cost of living for Kenyans. If the cost of living for Kenyans would not go down, that bipartisan talks will never go anywhere. Yeah? So that is as simple as that. That our main agenda, there are so many issues, but our priority is the cost of living.
Viongozi hao wanadai kwamba ripoti hiyo haitakuwa na manufaa yoyote iwapo itakosa kusikiliza kilio cha Wakenya.
Housing thing is a fallacy. So what we are expecting the bipartisan people to do, number one, to reduce the cost of living means you must amend the Finance Act according to the demands of Kenyans. And then you begin to address cost of living. All the levies and the taxes which have been done illegally through fraud in the National Assembly must be reversed. Otherwise, that tough talk that you must do housing to Kenyans by force and without consulting them is really ridiculous.
Kama ni street, kama ni impeachment, tutaenda. We have 4 years. We can't afford to continue suffering.
Wakati huo huo, viongozi hao wamezitaka idara husika kutoa taarifa kuhusu mkataba wa ununuzi wa mafuta.
What is this G to G on oil matters? Because within a week, so much has been spoken about it. But all the agencies which are supposed to deal with corruption, all the agencies which are supposed to deal with getting to the bottom line of this issue, must move with speed and tell Kenyans, are we going to see the cost of fuel coming down? Are you going to tell us who is G to G? Are you going to tell us who received the fuel? Are you going to tell us where the fuel is? And as Wiper Party, we are going to stand firm and call a spade a spade on this government.
The so-called G to G, we have discovered is more expensive than the world market for oil because of commissions, budgeted corruption, skewed corruption, and a few people making themselves rich and leaving many Kenyans suffering. So I really want to call upon all young people to wake up and take charge of their country.
Kwa upande wao, wabunge wanaoegemea muungano wa Kenya Kwanza wameukosoa muungano wa Azimio kwa kutumia siasa kujipendekeza kwa umma, wakisisitiza pendekezo lao la kutaka kuondolewa kwa ushuru wa nyumba halitajumuishwa kwenye ripoti hiyo.
Alafu unapata mtu anakuja pale anatuambia ati toeni housing levy kwa sababu ya siasa ya unafiki tu. Yet actually in the real sense, if you read the Azimio manifesto na Kenya Kwanza, both of them ilikuwa na proposal ya housing levy, lakini kwa sababu wanataka tu kufanya siasa na kuongea maneno ambayo isaidii nchi ya Kenya, ati wanatuambia watoe. Let me announce to the country from straight here in Bomet, the same way they are telling us that they are deal breakers, hata hii yetu kwa mambo ya housing levy, that one is a deal breaker.
Wakati wa kikao cha faragha cha maandalizi ya mwisho ya ripoti hiyo, mirengo hiyo miwili ilikosa kuafikiana kuhusu swala la gharama ya juu ya maisha, hatua ambayo huenda ikashuhudia kusambaratika kwa mazungumzo hayo iwapo hakutakuwa na mwafaka kabla ya muda wa makataa yaliyowekwa kukamilika. Kilichosalia sasa ni kwa Wakenya kusubiri kitakachojitokeza kufuatia siasa za ubabe zinazoshuhudiwa. Nikiripotia Darubini, naitwa Gladys Mungai.